Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mdau wa michezo ni kukaribisha kupitia Msela TV, tuendelee kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Uhali gani? Hope uko poa, si ndio? Acha nikupe kwanza ratiba ya AzamSportsFederationCup leo. Kama ulikuwa hujui, zote mechi hizi hapa zinachezwa saa 10 kamili ya jioni, na mechi ya kwanza ni Gwambina FC versus Ruvu Shooting, lakini mechi ya pili ni African Sports versus Alliance FC, lakini mechi ya tatu ni Ndanda Sports Club versus Dodoma FC, lakini EFFC leo inajipiga na Jipco FC. Mtibwa Sugar atakuwa live pia na yeye na Sahare, lakini JKT Tanzania atamkaribisha Tukuyu Star, Simba Sports Club pamoja na Mwadui FC leo katika uwanja wa Taifa, lakini Kagera Sugar atacheza na Mighty Elephant. Lakini mchezo wa Simba Sports Club versus Mwadui unaonekana kuwa mkubwa kabisa katika ratiba hii hapa ya Azam Sports Federation Cup kutokana na mechi ile walioicheza mara kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza Simba kupoteza mechi hii hapo hivi kwa goli 1-0, goli la mapema kabisa ambalo lilitibua utamu wote wa ligi kuu, kwa sababu ndo timu pekee ambayo mpaka time hii hapa imefanikiwa kuifunga Simba Sports Club, lakini mechi zingine ndo kama hivyo, naona ni draw na ushindi tu. Sasa Haji Manara kama msemaji amesema nini? Amesema leo tunacheza na Mwadui FC kwenye kombe la shirikisho la Azam. Tunawaheshimu na tunajua ugumu wao, but Simba kwa ukubwa wake haipaswi kuhofia timu yoyote Bongo. Na katika hili niseme very clear kabisa bila kupepesa macho. Seme very clear bila kupepesa macho. Mradi wetu wa kuingiza mashabiki wetu katika mfumo anasema mfumo rasmi wa kuwatambua kwa kadi ili ufanikiwe ni lazima uendane na matokeo mazuri ya uwanjani. Kwa kifupi, bila kushinda michezo kama hii ni ngumu sana kwa project kama hii kutusua. Wanasimba wanajua uwezo wa wachezaji wetu na inshallah tutashinda jioni ya leo pale Taifa. Unadhani maneno haya ya msemaji wa Simba Sports Club ambaye amesema kwamba mfumo wao wa mradi wa kuingiza mashabiki katika mfumo wa rasmi wa kuwatambua kwa kadi ili ufanikiwe, huoni kama ni mtego mwingine tena kwa wachezaji kwamba wanapewa deni la kuhakikisha wanatengeneza mazingira ya kuhakikisha wanashinda ili mfumo wao sasa wa kuingiza mashabiki kwa mfumo mpya huu wa kadi uweze kufanikiwa? Lakini je, unadhani kwamba leo inaweza ikawa tena ikajirudia katika msimu uliopita Simba Sports Club kuweza kutolewa mapema kabisa katika hatua za awali, kwa sababu hii ni hatua ya pili? Unadhani itakuwaje? Basi wewe unayo maoni kuhusu hiki kitu cha mechi ambayo ni nzito kiukweli kwa upande wa Simba, kwa sababu wao ndo wako kwenye pressure na si Mwadui. Nikukaribisha kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili tuendelee kupeana updates. Lakini matokeo yote ya mechi hii nzima ya Simba pamoja na Mwadui, lakini ya mechi zingine zote nitahakikisha baada ya mechi tu unaweza kupata matokeo yote ya mechi zote ambazo zimechezwa za Azam Federation Cup. Nikukaribisha tena kwa mara nyingine, hakikisha tu una like, una comment, lakini pia ukishare video zetu na kuwa hujakosea. Nikukaribisha sana kupitia Msela TV.